Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na watu ambao wamejitokeza mara tu baada ya Jose Chameleone alivyofahamika kwamba yuko na hali mbaya, alikuwa yuko mahututi hospitalini. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Jose Chameleone bwana alikuwa anasumbuliwa na maradhi kutokana na unywaji wa pombe kupitiliza, kwa mujibu wa mtoto wake wa kiume ambaye aliamua kufunguka habari hizo kutokana na habari ambazo alipewa na madaktari ambazo kidogo ziliwatisha kwa namna moja au nyingine. Ni kwamba madaktari walieleza kwamba iwapo kama Jose Chameleone hatobadilisha lifestyle yake, ni kwamba anasumbuliwa na tatizo la kongosho kutokana na unywaji wa pombe kupitiliza. Umeona bwana eh? Lakini pia vile vile ni kwamba wakaelezea wazi kabisa kwamba Jose ni kwamba walimkadilia kwamba atakuwa na miezi 2 tu ya kuishi, anaweza akapoteza maisha akatangulia ahera kutokana na kwamba hali yake iko mbaya sana. Na hata tunakumbuka kuna show fulani hivi ambayo hata Zari alihudhuria, tulimwona Jose Chameleone akiwa amepungua sana uzito. Yani ukimwangalia tu ile show ili raise concern, ni kwamba watu wengi sana ambao ni mashabiki wa msanii huyu walikuwa wanajiuliza kwamba ni nini ambacho kinamsumbua Jose, kwa sababu alionekana kwamba alikuwa na hali ambayo ni dhofu kiafya. Umeona bwana, lakini at the end of the day ni kwamba ikaja ikafahamika hivyo kwamba alikuwa ni anasumbuliwa na tatizo la kongosho, akalazwa na alikuwa na hali mbaya kiasi kwamba mpaka mwanaye akaamua azungumze na watu, ili watu waweze kufahamu kwamba baba yake anasumbuliwa na nini. Umeona bwana? So ni kwamba wakati amelazwa, wasanii mbalimbali wameamua kuungana kwa ajili ya kuonyesha support kwa Jose Chameleone, na kama unavyoelewa kwamba Jose bwana ni msanii wa kimataifa kutoka Uganda, ana heshima kubwa sana, maana huyu jamaa yuko katika industry kwa takriban zaidi ya miaka 20 sasa hivi. Unaelewa, yani Alikiba amemkuta Jose Chameleone kwenye game. Yani Jose Chameleone na Professor J AY ndio watu ambao walianzaga mziki kitambo hicho. Unaelewa? Yeah. So ni ma legend yani. Lakini Jose amekuwa ni namba moja huko Uganda mpaka leo. So hivyo ndivyo situation ilivyo, na kutokana na ukubwa ambao yuko nao Jose Chameleone, lakini pia tunajua kwamba huyu ni tajiri, lakini pia unajua sasa msanii akishakuwa tajiri lazima awe na urafiki na wasanii wenzie ambao ni matajiri, na ndio maana tumeona hata wa Rude Boy wa P Square ameenda kumuona yani amesafiri kwenda kumuona Jose Chameleone hospitalini, yani ameenda kumtembelea. Umeona bwana, kitu ambacho watu wengi sana wameshangaa kuona kwamba yule mshikaji P Square yule Rude Boy P Square ambaye ni Paul aliyefuga dread yule alienda kwenda kumuona Chameleone. Kwa hiyo ilikuwa ni moment fulani hivi nzuri wakaenda, alienda kumtembelea, wamepiga story na nini, na video zimesambaa sana mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Rude Boy wa P Square akiwa yuko na Jose Chameleone hospitalini. Umeona bwana. Kwa hiyo Chameleone amemuelezea kinachomsumbua, wamezungumza, lakini pia huyu Rude Boy ni mtu ambaye wa imani sana, kwa hiyo alichukua pia time kwa ajili ya kumwombea Jose Chameleone kuhusiana na hali yake ya kiafya. Kwa hiyo Rude Boy bwana amefanya maombi hospitalini kumwombea Jose Chameleone aweze kupata afueni. Kwa hiyo ni moja kati ya video ambazo kiukweli zimeenda viral sana huko mitandaoni. Wadau wamezungumzia kwamba Nigerian star Rude Boy paid a visit to Jose Chameleone at hospital, wakiwa wanamaanisha kwamba star wa Kinigeria Rude Boy ameamua kwenda kumtembelea Jose akiwa hospitalini. Lakini pia vile vile ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anamtakia kila la heri Jose Chameleone aweze kupona as soon as possible, yani aweze kupata nafuu haraka iwezekanavyo. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile kitu kingine ambacho kimezungumzwa ni kwamba wasanii pia kutoka Tanzania wengi sana wametoa support kwa Jose Chameleone. Tunakumbuka kwamba show ya hivi karibuni Ferooz naye pia alipata nafasi ya kwenda kufanya show Uganda na alifanya show stage moja na Jose Chameleone. Picha zilisambaa, waliperform nyimbo kali sana na inasemekana kwamba kuna mpaka project ambazo wamefanya wakiwa pamoja. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia. Kwa hiyo Ferooz naye ameposti picha ya Jose akaandika ujumbe wake, "Get well soon King Jose Chameleone", kwamba Ferooz ametoa salamu za pole za kumtakia kila la heri Jose Chameleone aweze kupona haraka iwezekanavyo. Ukiachana na Ferooz, msanii mwingine kutoka Tanzania ambaye ana relationship nzuri sana na Jose ambaye ameshawahi kufanyaga mpaka kazi pamoja ni Professor J. So Professor J naye pia ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ujumbe wa Professor J ni maneno machache sana lakini yana uzito kupitiliza kutokana na kwamba Professor J naye pia amepita katika mapito ambayo Kama haya ambayo sasa hivi anayoyapitia Jose Chameleone. Maana unakumbuka kwamba katika watu ambao walipata matatizo makubwa sana ya kiafya basi ni Professor J, naye pia alikuwa ni mmojawapo, na katika vitu ambavyo Profesa amepitia nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba Professor J alipitia matatizo gani makubwa kiafya. So at the end of the day tunamuona Professor J amesimama tena na ni jambo la kumshukuru Mungu. Mungu amempambania mpaka pale alipo, na hiki anachokipitia Jose Chameleone lazima kitakuwa kimemgusa Professor J in a very different kind of way, yeah, kutokana na kwamba na yeye pia alishawahi kuexperience kitu kama hicho cha kuugua kupitiliza. Umeona bwana. Kwa hiyo Professor bwana ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anamtakia kila laheri aweze kupona haraka iwezekanavyo Jose Chameleone. Professor J ameandika kwamba "All shall be well, my brother from another mother, bless up Dr. Jose Chameleone." Umeona bwana, profesa ameandika hivyo kwamba utakuwa sawa kaka yangu kutoka kwa mama yangu wa nje, utapata nafuu hivi karibuni Dr. Jose Chameleone. So wadau wamekuja kuweka maoni yao pia kuhusiana na hii support ambayo imetoka kwa wasanii mbalimbali wa ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, yani kimataifa zaidi, kama vile kutoka Nigeria kama Rude Boy alivyofanya. Watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna mtu hapa anasema kwamba bwana amemaanisha okay, haya. Kuna mtu anasema bwana anamuombea heri, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa sababu kwamba bwana amemaanisha mama wa Chameleone au vipi? Kuna mtu hapa, huyu Professor J aliandika kwamba "my brother from another mother", watu wamechanganya changanya sana, unaelewa, wabongo wanaleta habari za vibonzo hapa. Kwa mtu anasema kwamba bwana si Chameleone anaumwa sasa, Professor J anamwombea heri mwenzie. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana alikuwa mbaya tu. Aya, sijaelewa ameandikaje. Kwa mtu anasema bwana Chameleone anaumwa mno mno kiukweli, hii imenigusa sana. Kwa mtu bwana, mimi namuombea Mungu amponye. Kwa mtu bwana, kaka J, huu ndio wakati sasa wa kuonyesha upendo. Ukampongeze mwenzio, wewe pia ulifanyaje, ukamwelekeze mwenzio, ukamuongoze. Wewe pia ulifanyeje mpaka umerudi kwenye hali ambayo ulikuwa nayo ya afya na nguvu tele. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba Professor J inatakiwa aende akamuongoze Chameleone ili aweze kurecover haraka kama the way ambavyo yeye Professor J alivyo recover. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kiukweli kusema ule ukweli ni kwamba Jose Chameleone kila mtu anafahamu kwamba ni one of the best artist kwa upande huu hapa wa Afrika Mashariki, na kuugua kwake kumewagusa watu wengi sana. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba tuna wish apone haraka iwezekanavyo, Mungu amsaidie, amguse kijana huyu anyanyuke apate afya kama ilivyokuwa hapo awali, aendelee kutoa huduma ya burudani kwa mashabiki zake kama ilivyokuwepo huko zamani. So wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.